So kuna namna ya kukaa ili uanze kuzaa. Kuna namna ya kukaa. Na namna ya kwanza ya kukaa ni ipi? Lazima utambue asili yako. Asili yako ni nani? Ni Mungu. Huyo ndo asili yako. So kama mimi huyo ndo asili yangu, maana nina DNA zake ndani yangu. Jamaa huyo anafanyaje vitu? Kuna namna anafanyaga vitu. Vitu vinamtii. Mungu anasema na iwe nuru. Hujui nini kinakusanyika na kutengeneza ile nuru ili hapa. Alafu anasema mamlaka yote. Yesu anashangaza. Yesu anasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa. Alafu wakati Yesu anakaribia kuondoka akasemaje? Kwenda kwenda hamnaga matumizi ya hivi vitu. Yaani ni Yesu anazungumza. Alafu niambie kwamba eti unakubali kuwa mtu wa kawaida kwenye dunia hii. Yaani Yesu anamaliza kazi. Kwanza akiwa mjini hapa anatamba mjini hapa, anawaambia watu mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa. Anayeongea sio rais, sio mkuu wa majeshi. Yeye anakuambia mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Sio hata nyinyi marais mko chini yangu mimi. Anayeongea sio rais, sio hana chama chochote cha siasa, hayuko kwenye sehemu yoyote ya utawala. Lakini anakuambia mamlaka yote. Maana yake hamna mamlaka ambayo mmesalia nayo, mimi sina. Mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa mimi. Mwamba anapiga show anamaliza, wakati wa kuondoka anasemaje? Mamlaka yote ya mbinguni na duniani na waachie ninyi. Kwa nini? Kule havitumiki. Mbinguni hakuna kuombea mgonjwa, hakuna kansa. Upako wa nini mbinguni? So upako wote uko hapo, mehengengi tu. Nani auchukue sasa? Sister Joy anapita, macho yanakodoa namna hii, na unasema Mungu wangu. Hai, nilikuwa sijaokoka mimi huyu. Alafu na wewe ukija huko mbele za Mungu, Baba tembea nikuone, jidhihirishe Bwana. Bwana unaelewa vile nakupenda. Mwili unakukataa, mwili unakuambia brother, Sister Joy alivyopita mbona ulireact? Kazini pale watu wana compromise na wewe una compromise. Bwana deal ili hapa pitisha. Mbona utakufa maskini? Ya Kaisari mpeni Kaisari, pitisha bwana hapa. Unasema la kweli eh? Mbona hela yenyewe mimi natoa sadaka, nitakatisha hii fedha. So wakati watu wanatoa rushwa, wanashika rushwa, wanafanya wizi kwenye maofisi, na wewe mwana wa Mungu, wewe unashiriki. Alafu nataka Mungu adhihirike ndani yako kwenye maisha yako. Kivipi? Kivipi sasa hapo? Amen. Mimi nataka tu niwafunulie tu mjijue, yani mjijue tu jinsi mlivyo. Kuna vitu havipo sasa hivi. Niambie ninyi mara ya mwisho kuhudhuria mkutano ukaona kiwete anatembea. Wote nyinyi nadhani mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Hebu mimi Dennis nakwambia nimeshuhudia kwenye mikutano hivi naona miaka mingi iliyopita, na mtu wa mwisho kushuhudia haya yakitendeka ni kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Joshua. Ndio naona kwa macho yangu hivi, kwa macho naona. Achana mbali ya kusikia, achana mbali ya kushuhudia kwenye TV. Sasa hivi vitu mbona havipo? Unajua kwa sababu gani hivi vitu havipo? Tushanyakuliwa, tushachukua mateka na adui. Adui anajua unataka nini? Unataka umaarufu? Chukua maarufu. Nini kingine unataka? Watu wanataka kufuata. Hawa hapa. Kingine unataka nini? Fedha. Hizi hapa. Umemalizana. Ukisema Yesu, watu wanakuja wanasema nina Mungu. Hauna Mungu. Mwenye Mungu hajitangazi. Mwenye Mungu anatangazwa na matokeo. Mahali ambapo Mungu yupo, hakuna story, ni shuhuda. Shuhuda ni vitu vilivyotendeka vinaelezewa. Mimi nawatia wivu tu. Mjikane. Mlipe gharama. Mlipe gharama wazee. Kuna uwezekano wa kuishi maisha ya heshima kwenye dunia, ukaheshimika kuliko rais. Mimi narudia hiki kitu hata kama rais akisikia ajue. Kuna heshima ambayo ni zaidi ya heshima ya rais. Rais na heshima yake yote ni kwa sababu mamlaka alionayo. Baada ya ile mamlaka tu jeshi likiondoka, akibaki peke yake na taulo, ni mtu wa kawaida. Ila mimi nikiwa nimelala na taulo, kuzimu anajua mwamba yuko hapa. Unaingia sehemu hivi mpaka kuzimu taarifa zako anazijua. Gari inapata ajali, malaika wanatuma kutulinda. Hivi kama moto haukuweza kumuunguza Shadrach, Meshach na Abednego, unadhani ajali inaweza kuwa wewe mtu wa Mungu? Never. Kama moto, watu wako ndani ya moto lakini hawakuweza kuungua ndani ya moto, brother. Alafu tu niambie kuna ajali inapatikana ya gari na wewe unakufa. A Christian, haiwezekani. Kwa hiyo mtumishi, nataka uniambie waliokufa wamemaliza assignment zao, wameondoka. Ila wewe usife kabla hujamaliza assignment yako mzee. Ajali ikipatikana toka mzima, toka mzima, toka mzima. Magonjwa akija mtaani kwako wewe kataa kuumwa. Nilikuwa mdogo wangu jana hapa, naingia tunashangaa, namwambia vipi sikuelewi, mafua. Niambia yeye. Kaambia nimekuacha na mafua, nimekuta nayo. Ah, si ameniambukiza jini. Nikamwambia mlete. Mimi hata nikae na wewe.
Siwezi kupata mafua. Yaani imagine najua hicho kitu. Nikahudumia wote pale, chukua hela hii hapa. Nenda kale maisha mjini kwanza. Mimi niko hapa mafua siumwi na nina miaka. Imagine nguvu ya kujua asili yako. So ugonjwa ukija, kuna kitu huku ndani kinauambia kwetu huku hapana, hatuumwagi. Hebu wewe waza unasikia wakati Petro anahubiri Injili, ghafla akiwa njiani kuelekea mji fulani akapatwa na malaria, tumbo la kuharisha, akalazwa siku 3 ili apate nafuu, na alipofika huko akatenda miujiza ya kutosha. Uta question pale, maana yake jamaa alishindwa kujitibu yeye mwenyewe. Watu watasemaje? Mganga hajigangi. Hamna bablai, tuna kitu huko ndani. Tuna kitu huko ndani wazee, tuna kitu huko ndani, ni mfumo kamili huko ndani. Ukiwa tu activated, kansa ikichungulia inasema a, sio sehemu yetu hii. Uvimbe ukichungulia unasema a, sio sehemu yetu hii. Umaskini a, sio sehemu yetu hii. Sasa kuna maeneo matatu lazima yakombolewe. Fikra ikombolewe. Fikra ni nini? Kujijua wewe ni nani. Fikra. Haya maneno matatu yasipokombolewa, utapiga rabababa na utakuwa maskini hivyo hivyo. Utapiga rabababa, utakuwa mtu wa kuumwa hivyo hivyo. Maeneo matatu lazima yakombolewe ili uanze kutembea katika asili ya kiungu. Kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye Mungu amejifananisha na wewe. Fikra, eneo la kwanza ni kwenye neno la fikra. Tunazungumzia fikra, tunazungumzia nini? Tunazungumzia uwezo wako ule wa ndani, ule uwezo wako, namna ya kutambua mambo na kudeal nayo. Fikra. Hivi unajua fikra sio akili? Fikra sio akili. Akili ni kitu kingine, fikra ni kitu kingine. Fikra ni kama nafsi tu. Na nafsi yako ya ndani, utu wako wa ndani, fikra. Ukisema huyu jamaa ana utu. Huyu jamaa ana utu. Wewe mwenyewe ni mtu, alafu naambia huyu jamaa ni mtu alafu ana utu. Maana yake utu ni nini? Linafsi limekaa vizuri, yani wewe umekamilika, uko vizuri. So ile eneo lisipokamilika, lisipopona, utaishi maisha ya kitumwa tu. Kwa sababu utaona 100,000 inatosha, milioni 1 inatosha, kuvaa suti kunatosha, kumiliki gari moja kunatosha, kuwa na hela kunatosha. Kumbe kuwa na hela sio kitu kabisa kwenye ufalme wa Mungu, ni kitu cha kawaida. Nasikia mtumishi mmoja akisema hivi, tusipokuwa na hela tunamwabisha Mungu wetu. Naweza kuambia usipokuwa na hela unamwabisha Mungu. Unaibika wewe, Mungu haibiki. Yaani eti Mungu haibiki kwa sababu hana hela. Biblia ishakwambia fedha na dhahabu ni mali yake.